Sasa moja Bongo5 hapa nimekutana na Juma. Huyu ni Juma kutoka wapi?
Naitwa Juma Suluhu Sharobaro, ni meneja wa mahusiano wa Star Times.
Juma, leo nataka niongee na wewe kidogo kiufupi tu. Juma, Tanzania umekuwa maarufu sana by the way, lakini kutokana na lifestyle yako hii unaichukuliaje hii? Watanzania ni watu wa namna gani?
Wa Tanzania?
Watanzania ni watu wa namna gani jinsi walivyokupokea na wanaridhika na wewe ulivyo?
Nafikiri Watanzania ni wakarimu sana, na kwa sababu napenda Tanzania, kwa hiyo watu wanaponiita Juma Sharobaro nitafurahi kuwajibu na kupiga picha pamoja nao, na vile vile wao wananitendea wakarimu vile vile. Kwa hiyo nafikiri Watanzania ni kama ndugu toka nitoke na mimi. Yeah.
Sasa hivi una muda gani huko Tanzania?
Nimekuwa karibu na miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Okay, umewahi kurudi nyumbani hivi karibuni?
Niliwahi kurudi mwezi wa 3. Yeah.
Lakini mwaka huu umekosa birthday ya babako.
Juzi juzi ni siku ya kuzaliwa ya baba yangu ya miaka 60. Kwa hiyo niliwahi kumpigia simu tu kumsalimia. Kwa bahati mbaya siwezi kurudi, sikuwezi kurudi.
Hajakulazimisha urudi nyumbani, labda amekumisi.
Anasema ananimisi lakini kazi iko busy sana, kwa hiyo nimeshindikana kurudi. Yeah.
Una plani ya kuoa sasa hapa?
Napalaya?
Una plani ya kuoa hapa Tanzania?
Inategemea fate. Labda nikikutana na mtu fulani ambayo tunaweza kuendana pamoja wa Tanzania. Lakini haiko plan, inajitokea. Yeah.
Kwa nini unasema ikitokea miaka 3 hujampata mwenzako kweli hapa?
Kwa sababu kazi ni nyingi. Kazi ni nyingi sana. Yeah.
Hawapo wasichana warembo warembo.
Wako warembo, lakini kwa kawaida sisi tunapendelea kipotabo, na wengi ni wanani, ni wenye inye. Kwa hiyo inabidi tu nivumilie, no, ni how to say?
Uvumilie hivyo hivyo au
Labda tu kwa subira.
uwe nasubiri labda utampata kipotabo.
Yeah.
Au unataka ukaoe nyumbani? Unataka ukaoe nyumbani?
Kwa mpango wangu ni kuoa baada ya 30. Yeah, lakini inategemea vile vile. Yeah, ya hali.
Unaona pia Tanzania pia unaweza kuoa kama ukipata kipotabo kama unavyozungumza.
Kwa mama yangu hawezi kuelewa, ila labda ni najificha kidogo
Elewa kabisa.
kwa sababu katika Tanzania niliwahi kusikia watu wengi kama nyota kubwa kama Diamond au nani waliwahi kupata wachepuka wengi, lakini sitamfuatilia, nitashika nidhamu,
Diamond.
nadhimu, discipline.
Diamond?
Nitashikilia nidhamu, yani nitafuatilia utaratibu wa kupata mchumba na kuoa.
Okay. Mchumba. Okay.
Ndio.
Okay, kwa hiyo sasa hivi Tanzania baada ya miaka 3 unakaa muda gani? Au sasa hivi una plan za kukaa moja kwa moja sasa ufanye makazi moja kwa moja?
Inategemea vile vile kazi yangu. Nikiweza kuendelea vizuri au kupata kama uliosema mpenzi au uhusiano wa muda mrefu, naweza kuendelea kukaa.